Vipi? Leo nataka nikuonyeshe jinsi gani unaweza ukahifadhi mafaili yako katika email. So kumekuwa na changamoto kadhaa ya hapa na pale, mara unakuta hard disk imeharibika kwa sababu mbalimbali. So nataka nikuonyeshe ni jinsi gani unaweza ukahifadhi mafaili yako katika email. Ni kwamba hapo utakuwepo hauwezi kuyapoteza tena. Siku ukihitaji tena kuwa nayo, utakuwa unaingia tu katika email yako, una download na unaendelea kutumia kama kawaida. So kitu cha kwanza unachotakiwa kuwa nacho, najua utakuwepo una email kwa sababu huwezi ukafungua mambo ya Facebook, YouTube na mitandao mingine bila kuwa na email. So nadhani unayo email ambayo ndo hii hapa iliyoandikwa email. Angalia upande wa juu kushoto ya pili yake iliyoandikwa Gmail. Hii unayo. Sasa hiyo haitoshi, inabidi uingie Play Store kama unatumia simu ya Android, na kama unatumia ya Apple na kadhalika, basi utaingia. So ukishaingia Play Store, ngoja niingie Play Store nikuonyeshe. Utaingia Play Store, utadownload kitu hiki kinachoitwa Drive. Angalia upande wa juu hapa, kwa cha kwanza kabisa hapa, kama kina pembe tatu. So utaingia Play Store, Play Store kama kawaida, utadownload hiki kitu kinaitwa Google Drive. Utaandika tu Drive hapo, Google Drive hiki hapa. Kwa hiyo utakidownload. Kisha download hii Google Drive hii, sasa ndio itakuwepo kama akaunti yako ya kuweza kuhifadhia vitu vyako. So mfano mimi nitafungua ya kwangu hapa. Umeona hivi ni baadhi ya vitu vyangu ambavyo nimehifadhi. So kama unavyoviona hapa. Kwa hiyo nikiamua kuvidownload nitabonyeza kwenye alama, kwenye button hii ya download, bonyeza hapa, vitu vyangu nitaanza kuvidownload, nitavitoa nje, yani niweze kuvichukua kwa nje niweze kuvitumia. Na hapa kwenye copy link, kama nikiamua kushare na watu wengine waweze kuvipata. Kwa hiyo nikiwasendia tu link, wakiingia moja kwa moja wanakuja kuvidownload kama nimehitaji hivyo. So hivi ni jinsi gani ambavyo unaweza ukatumia hiyo drive. Lakini pia kama unahitaji kuweka vitu vyako, utaingia hapo kwenye faili. Kishaingia kwenye faili hapo, utabonyeza hii alama ya kujumlisha kulia upande wa chini hapa, utabonyeza. Kisha bonyeza itakuletea maneno kama haya: folder, upload, scan, Google Document, Google Sheets, Google Slides. Kwa hiyo kama utachagua folder hapa. Ukishachagua folder hapo itakuletea rename, utaandika jina unalotaka. Kishamaliza utabonyeza create, itakuletea hivyo. Sasa hili hapa ndio folder, uta click hapa mara moja litafunguka hivyo. Kisha click hivyo utaliona folder letu lipo empty, halina kitu. Kwa hiyo utabonyeza hapa kwenye alama ya kujumlisha kulia upande wa chini hapa kujumlisha. Kisha jumlisha hapo utakuja hapa upload. Kisha kuja upload itakurudisha kwenye simu. Kwa hiyo utatafuta kitu ambacho unataka kukiweka. Mfano kama ni video. Hizi hapa ni video. Mfano nimetaka labda niweke video hii nihifadhi kwenye Google email yangu, nitai-upload, itakuja hivyo, ishaniandikia hapo, ndio hii hapa. Kwa hapa nitabonyeza hapa alama hiyo ya kimshale niweze kuituma. So nikibonyeza hapo itaanza kuhesabu, itaenda itakaa. So hapa kidogo mimi mtandao hapa nilipo unasumbua. Na nikitaka kuifuta nitabonyeza tu hapa kwenye hii X hapa. Bonyeza hapo itakuwa imefutika. Na folder lenyewe nikitaka kulifuta tabaki hapo, nitakuja hapo, nita-click hapo, nitabonyeza icon delete hapo, move to trash, nitakuwa nimelifuta folder langu nikitaka kufuta. So vitu vyangu vilivyokuwepo ndani ndio hivi. Okay, kwa leo nimekuonyesha tu jinsi gani ambavyo unaweza ukaweza kuhifadhi vitu vyako kwenye drive. So nikuombe kama huja subscribe, basi nikuombe bonyeza alama ya subscribe katika chaneli yangu chini ili uwe wa kwanza kupata notification kila ninapo Upload video mpya hapa. Of course channel hii inafundisha kuhusu masuala ya music production, lakini pia kwenye uhitaji wa masuala madogo madogo kama haya, basi nakuwa na share na nyinyi ndugu zangu. Okay, naitwa Producer Fizzo. Naitwa Producer Fizzo. Asante kwa kuwa nami. Yo.